Ijumaa tarehe 21. Jumamosi kesho tarehe 20, kesho ni Jumamosi kumbe. Tarehe 22. Jumapili sasa tarehe 23. Jumapili tarehe 23 Mbeya City watacheza na Mashujaa. Azam watacheza na Pamba. Alafu Jumatatu tarehe 24. Jumatatu tarehe 24 Young Africans Sports Club na JKT Tanzania. Coastal Union na TRA United. Hiyo itakuwa ni Jumatatu tarehe 24. Alafu Jumanne ya tarehe 25 Namungo na Fountain Gate, Dodoma Jiji na Polisi Tanzania. Hiyo ndio ratiba ya ligi kuu ya NBC. Boss uretwa sasa anasema Ture kaka Tedene anasema yeye anasema hakupewa hata dakika 30 ili tumuone. Amna. Amna. Ibrahim Ture, yani ule Shehi Ture anaitwa Shehi Ibrahim Ture na Ibrahim Dumbia, kwa sababu unamwangalia kapata nafasi za kucheza. Yaani sasa hivi ukisema bado hata yule mshambuliaji wa Yanga Afrika mtazame kapata nafasi ya kucheza, yale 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 yale. Tena bahati nzuri, yaani Yanga wanatengeneza kweli nafasi. Mwane tu yuko tu pale na uchebe aning'inia. Hamna kitu. Sasa Dumbia tu aliyochangamka. Yale yale tu. Kwangu mimi binafsi. Yale yale. Kwangu mimi binafsi. Yale yale. Sioni. Kwangu mimi binafsi. Yale yale. Sioni. Sivane sioni. Kwa nani? Kwa ubora wa Ibrahim nani yule Sheikh Ibrahim Ture. Na dirisha dogo tu la usajili. La mwezi inafunguka mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12 tarehe 15. Inawezekana Yanga akampiga msasa tu. Hizo akamtoa kwa mkopo. Kwangu mimi binafsi sioni. Labda nyinyi mniambie kuna Sheikh Ibrahim Ture alafu na Ibrahim Dumbia, nani mwamba? Nani bora pale? Mwenye wafadhali, sio bora, tuweke tu mwenye wafadhali. Au viwango vyao umevitazamaje hao? Hao watu wawili, Ibrahim Ture na Ibrahim Dumbia. Dumbia Ture. Performance, yaani ukiangalia hawa watu wawili uwezo wao unaonaje? Mimi kwangu mimi naona yale yale tu. Kwangu mimi binafsi wale wale tu. Sio ule utofauti wao wowote ule. Sasa tutoke hapo kwa upande wa Simba Sports bwana. Jana wanetu bwana wa Azam FC. Azam bwana jana kafanya balaa. Kaukataa unyonge Azam. Kampasua jana TRA chuma 2-1. Baada ya mechi kumalizika, kocha Florent Ibenge alizungumzia ugumu wa mchezo licha ya ushindi. Amegusia kadi nyekundu ya Aishi Manula akisema amesema ilistahili na kwamba atalazimika kumtumia golikipa wa under 20 katika mechi zijazo. Jana mzee kala umeme Aishi Salum Manula. Ukiangalia kwenye upande wa magolikipa Azam alichokifanya, wamesafisha safisha baadhi ya wachezaji. Alafu Zuberi Masudi ni injury yule. Kwa hiyo sasa Aishi jana kala umeme, maana kwenye ligi yetu tuna wachezaji watatu mpaka sasa wameshakula umeme. Ibenge, hali vipi baba? Umeshinda lakini roho mkononi. Florent Kwenge Ibenge.
I told you before the game that it will be a tough game, and you see, it was what I told you. We play an amazing first half time. I think both teams are strong, and we show that here in Tanzania also we can have a good spectacle in football. We show really good things in first half time. The second one, as we concede early, it become a bit difficult for us mentally because we don't know how we attack or not. We stay to keep the score. And we lost also our goalkeeper, so we stay 10. It will be difficult. So we show character to keep this score and to keep this 3 points, and I'm happy.
Another big bro for your goalkeeper, Aishi Manula. We know that Zuberi Foba is missing. Another big bro for Azam, coach.
Yes, but today I can't blame him because he go to save the team. And It's a law. It was a red card. We get a red card. You have to accept it.